Keya TV, kisima cha elimu.
Kuwaiga makafiri kwa siri na kwa dhahiri, na dini twaichukia. Kula riba ndiyo amani na kutengeneza mapombe makali, makatazo hatujali ingawa twangamia. Israeli akakuja na wenzi wake pamoja, wafahamu zimewaingia, hawana ya kuhurumia. Akanyosha mkono yake kwa wote utukufu wake, roho yako aivute aitoe mara moja. Shindo ikayokuwapo zama roho itokapo, tetemeko tapo tapo, watu wamekujalia. Ndugu ndo wajinamia, huzuni zimewaingia, wanalia wanalia, jirani na bania. Sasa ni shauri gani? Mtu yupo kitandani, tumngojee fulani, mazishi yatatimia. Ukingofu wako ukingizwe mwili wako, ikatwe na sanda yako, watu wanajishonea. Watu wakishona sana, nawe uko juu ya kitanda, kuimaliza hiyo sanda, wanakuja kukuvisha. Watakuta kitandani, wakutandika mwilini, masikini masikini kawinga amejipia. Ufukiwe kaburini, hofu nyingi na huzuni zote zimekwisha kufika, mwanadamu sikia. Mkeo awe mjane, mambo hayo ni yakini, na watoto masikini hawana wa kuwalea. Huyu mwanangu na mwingine ndugu yangu, mwana alilia baba, nani ulotuachia? Huyu aliye mwanangu na mwingine ndugu yangu, mwana alilia mama, nani ulotuachia? Vitanda vyote na viti umekuja kuviketi, wende ukalazwe ndani ya ardhi, katika sanda wamekutia. Ilipotimia atwae miezi 2, Mimba yake Mtume baada ya nyingi kauli zina hitilafu kwa watu wenye akili. Wanawazuoni waandiki wapokezi wema. Je, wao fei ye tufia. Je, wau fei ye tufia tufi Baba yake Mtume amekufa nchi ya Madina. Huyo mtukufu Bwana Abdillahi ndilo jina. Hakuwa mkubwa kafa kijana sana. Baada ya kumzaa mwana wetu Mahadima. Wao kafu alifunun wakana wao kafu alifunun wakana mfalme kitanda
Keya TV, kisima cha elimu.